Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Katika ngazi ya wilaya tunaenda kufungua au kuanzisha kiwanda cha kwanza ndani ya mkoa cha kutengeneza taulo za mwanamke, sanitary pad. Tumeagiza mashine zimeshafika na tunaamini ndani ya wiki hii mashine zile zitafika ndani ya mkoa wetu, na nimeahidi kwamba nitamkabidhi katibu tawala wa mkoa mama yetu Mariam ili yeye kwa kutumia vikundi vya kina mama waende wakaanzishe kiwanda hicho. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, nitaeleza kwa nini tumechagua hilo na kwa nini tunalizungumza leo katika siku ya wanawake. Kwa kiasi kikubwa lazima tukiri na kukubali kwamba hatujamjali mwanamke inapokuja kwenye swala la hedhi. Swala la hedhi tumeliacha ni la wanawake, ni la kwao. Tumefanya swala la hedhi ni adhabu kwa mwanamke. Tumefanya swala la hedhi ni biashara. Sasa ifike mahali na sisi kama wanaume tukubali kwamba swala la hedhi sio adhabu kwa mwanamke. Ni swala ambalo limesababisha sisi leo tuko hapa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mgeni rasmi, hapa nimeshika hii ni pedi, watu wengi hawataki kuiongelea. Kuna kikundi kiko pale umekitembelea, kinatengeneza usable pedi, kwamba mwanamke anatakiwa akishatumia pedi hii akaifue, aanike, atumie tena. Kwa maji yapi masafi tulio nayo? 70% ya wanawake wanapambana na magonjwa ya UTI kila siku, wanaenda mahospitali kwa sababu maji yetu pamoja na kuyatibu hayafai na hayastahili kuendelea kutumika kwa mtu ambaye anaenda kufua pedi yake. Ni wakati sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, tumfikirie mwanamke ambaye yuko shambani muda huu analima kwenye shamba lake la mpunga, anapata wapi taulo ya kujisitiri? Tumfikirie mwanamke ambaye anakaa chini kuuza mboga mboga apate shilingi 200, 500 kwa ajili ya kulisha familia yake, anapata wapi shilingi 4000, shilingi 3000 ya kwenda kununua sanitary pad ambazo ziko 8 tu? Kwa mzunguko mmoja anahitaji pakti mbili, ni shilingi 10,000. Huyu ni yule mwanamke ambaye Mheshimiwa mkuu wa mkoa uliagiza asichajiwe zaidi ya shilingi 10,000 kwa ajili ya kikazi pale sokoni. Tumfikirie mtoto ambaye mama yake hana uwezo, tunampa elimu bure, anaenda shuleni, anakosa siku 3 mpaka siku 5 kwa sababu yuko kwenye mzunguko wake. Tumfikirie mwanamke ambaye leo hii anakata kipande cha kanga ili aweze kujisitiri. Sasa kama kweli tunampenda mwanamke, tuanze na jambo ambalo ni la kawaida sana katika maisha yake. Tuache kufanya biashara kwa kutumia hedhi ya mwanamke. Badala yake tugeuze hedhi ya mwanamke kuwa fursa kwake, aweze yeye kumiliki kiwanda cha kutengeneza sanitary pad, taulo yake, aweze yeye kuisambaza na kuiuza kwa vile ambavyo anaona inafaa. Na hili tunaenda kulifanya ndani ya mkoa wa Morogoro chini ya usimamizi wako.